Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Na ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kukumbushana kuhusu nawaqidhul Islam, vitenguzi vya Uislamu. Kitenguzi cha kwanza tumeona ni shirki, kumshirikisha Allah, shirki kubwa inamuondoa mtu kwenye Uislamu ama inatengua Uislamu wake. Kitenguzi cha pili cha Uislamu, man ja'ala bainahu wa baina Allahi wasita yad'uhum wa yas'aluhum ash-shafa'ata, ni yule ambaye anajalia kati yake yeye na kati ya Allah kuwa kuna mtu wakati au kuna kitu cha kati, yad'uhum, au kuna watu wakati ambao yeye anawaomba, wa yas'aluhum ash-shafa'ata, na hao wanamwombea, wayatawakkalu alaihim, na anawategemea, wayatawakkalu alaihim, na anawategemea, anatawakali kwa hao ili waweze kumfikisha kwa Allah. Atakayefanya hivi kafara ijma'an, ijmaa ya wanazuoni, makubaliano yao kwamba huyu amekufuru, kuwa amemweka mtu ama kiumbe kati, kwamba apitie kwa kiumbe huyo ili ndio afike kwa Allah. Hiyo nayo ni kufuru inayomtoa mtu katika Uislamu au inayotengua Uislamu wake. Kufuru ya tatu ama kitenguzi cha tatu cha Uislamu, man lam yukaffir mushrikina, yule ambaye hawakufurishi washirikina, au shaka fi kufurihim, au ametia shaka katika ukafiri wao, kwamba washirikina ni makafiri, wewe ukatia shaka au ukawa hukubaliani kwa hao ni makafiri, wamemkufuru Allah, au sahaha madhhabahum, au umesahihisha madhehebu yao, kwa haya madhehebu yao ni sahihi. Kwa kufanya hivyo kafara, mtu huyo atakuwa amekufuru. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.